Frankie.
Yeah.
Umewaka mzee wangu.
Nashukuru sana bro.
Hongera sana.
Mungu ni mwema.
Kwenye muonekano wako haswa kwenye events kama hizi, uoga unazingatia nini?
Ah, huwaga nazingatia tu kupendeza vizuri, kunukia vizuri basi. Yeah.
Do you believe kwenye mitindo na fashion?
Kwenye mitindo na fashion, unajua mimi nina designer wangu anaitwa Wekisha Design, huwa anamaliza kila kitu bro.
Ah, amekuzingatia mzee wangu.
Yeah, anamaliza kila kitu. Yeah, kanizingatia, si unaona vitu vimenyooka, yani anaweza, sio uongo, anaweza.
Vitu vimekaa mahali pake. Uoga upo disappointed na issue za kwamba muonekano unaweza ukaharibu CV fulani hivi kwa watu wa watumishi?
Yeah, ni kweli bro. Ukiangalia kuna mahali unaweza ukakosa dili kwa sababu ya muonekano. Umeona, kwa sababu watu wanaweza wakategemea unakuja na vitu fulani, afu mwisho wa siku kuna vitu watu wanaweza wasivipate kwako, kwa hiyo inakuwa noma zaidi. Kwa hiyo muonekano unabeba CV ya mtu na unabeba vitu vingi sana ambavyo mtu anaweza akawapa watu. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapata deals nyingi sana kutokana na muonekano. Kwa hiyo usipozingatia muonekano, kuna mahali tunakuwa tunafeli.
Okay.
Yeah bro.
Wewe unafanya gospel hip hop.
Yes.
Hip hop always waga na misingi yake.
Yeah.
Kuna namna ambavyo mtu wa hip hop anatakiwa kuonekana.
Yeah, sure.
Hiyo huo unaiweka sana au?
Sasa mimi nafanya hip hop lakini nafanya kitu kinaitwa rap. Tumeshazoea rap ni rhythm and poetry.
Okay.
Lakini mimi nafanya rap inakuwa ni revelation and prophecy. Kwa sababu kile ninachokifanya mimi inabidi kidhihirike kwenye maisha ya watu, inabidi watu wakaponywe, watu wakainuliwe, watu wakapate kuweza kuinuka tena, wale walioko chini wakainuliwe tena, wale wasioweza wakapewe uwezo wa kuweza tena, umeona? Kwa hiyo revelation na prophecy vinafanyika kupitia kile ninachokiandika kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Yeah, yani mimi sisemi kwamba mimi naweza nikawa hip hop kwamba nakaza nafanya nini, hapana. Nakutana na watu wengi, nakutana na watumishi wa Mungu, nakutana na waheshimiwa. Kwa hiyo inabidi kile kitu nilichonacho niweze kuwapa wale watu ambao wana kiu. Kwa wale watu ambao wana kiu wasitegemee kwamba labda ningekuja nimevaa kofia, ningekuja labda na macheni mengi, hapana. Lazima niwe kama wao.
Okay.
Yeah.
Sister leo anafanya jambo kubwa sana kwenye industry.
Sure bro. Yeah.
Ni albamu yake ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Una nini ambalo unatamani kumwambia?
Mimi kikubwa ambacho ninaweza nikamwambia kwanza, hongera sana kwa sababu sio wote wanaweza kufanya kitu kama hichi. Amepiga hatua kubwa sana. Yaani tunajivunia yeye nchi ya Tanzania kwa sababu East Africa na sehemu zingine zote tunajivunia kuona watoto wa kike ambao wanaweza wakaandaa vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikatingisha mpaka nchi. Kwa sababu hichi kitu sio kidogo, ni kitu kikubwa. Bella Kombo amepiga hatua kubwa sana na Mungu anaendelea kugusa maisha ya watu kupitia huduma yake. Kwa hiyo mimi ninampa hongera sana. Sina ushauri wowote ambao ninaweza nikampa zaidi ya kumpa hongera kwa sababu pia anatuinspire, anatuinua, anatutangaza taifa la Tanzania na pia nchi yetu kutokana na Tanzania ni nchi inayoendelea na ni nchi ambayo imepewa support na mheshimiwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, anasupport mziki wa gospel, ndio maana leo unaona kuna waheshimiwa kibao wako huku ndani. Kwa hiyo big up sana kwa Bella Kombo kwa kuweza kukusanya kijiji, kwa kuweza kukusanya watumishi wa Mungu pamoja na viongozi wa serikali. Ni kubwa sana na hii imeugusa sana moyo wa Mungu kwa sababu vinavyofanyika huku vina udhihirisho na nguvu za kimungu. Leo watu wanakwenda kuponywa, watu wanakwenda kuondoka na vile vitu ambavyo walitegemea. Yaani hawataondoka kama walivyo kwa sababu ibada hii ina maandalizi makubwa, watu wamejiandaa kiroho na kimwili pia.
Okay.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana.
Moja kati ya nguzo za muziki, mwimbaji ili aonekane ukubwa wake, ili ukubwa wake uwepo ama aache alama, ni lazima awe na album.
Yeah. Ni kweli.
Wewe umejipangaje katika hili?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu every day najifunza, album zipo, vitu vinaandaliwa vipo. Namshukuru Mungu kutokana najifunza kupitia ndugu zangu Paul Clement, Zoravo, Kavishe, Bella Kombo, kwa sababu ni cycle ya watu wanaonizunguka, najifunza kupitia kwao kwa sababu wao wamenitangulia. Ukiangalia wao wana kazi nyingi kuliko mimi, lakini day by day najifunza na day by day spiritually tunakuwa connected, ndio maana tunaweza tukafanya kazi. Kwa hiyo vitu kama hivi ni wakati sahihi wa Mungu wa mimi kuwa na album, ni wakati sahihi wa Mungu wa mimi kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo watu wategemee mambo mengi zaidi.
Kuna mtumishi hapa akatuambia waimbaji mnaishi kupitia huduma ambayo mnaifanya.
Yeah.
Wewe ni mchakarikaji sana, unapambana madubai, biashara na nini.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kwa nini umeamua kujiengage kwenye biashara na sio kutegemea huduma ambayo unaifanya?
Sasa leo ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kijui. Mimi biashara yangu imezaliwa na huduma yangu. Unaweza ukaamini hicho kitu? Kwa sababu kupitia huduma yangu mimi nimeweza kufanya kazi zangu ambazo Mungu ananipa.
Exclusive.
Kupitia huduma yangu nimekutana na watu mbalimbali. Kupitia huduma yangu nimekutana hata na huyu designer naye nivalisha ambaye niwekisha design, sawa? Kupitia huduma yangu hiyo hiyo maisha yangu mimi yamekuwa Kuna urahisi kidogo, Mungu amefanya wepesi kupitia hiyo hiyo huduma. Kwa hiyo kupitia huduma watu watabarikiwa, kupitia huduma watu wataishi, kupitia huduma watu Mungu atawainua kutoka hapo walipo na wataishi. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, unajua watu wamekuwa wakisema kwamba oh, waimbaji wa gospel wasitegemee huduma tu, wasitegemee hivi, lakini ngoja niwaambie kitu kimoja, mimi kilichozalisha biashara yangu ni huduma yangu. Leo nikupe hiyo siri, sawa?
Okay.
Na hao watumishi ambao wanasema kwamba oh, ukitaka kupima mafanikio ya mwanamuziki wa gospel angalia anamiliki nini. Hapana, usiishi hivyo. Angalia wale wanaweza wakalipa kodi, wanaweza wakajiafford. Ukiangalia watu wanaishi maisha mazuri kupitia hizi huduma ambazo Mungu amewapa. Ndege wa angani hawalimi, hawapandi wala wavuni, lakini wanaishi. Sasa sembuse sisi tuogope wakati tuna baba ambaye ametuweka huru kibingwa kabisa na kibabe.
Wanaishi kibingwa kabisa.
Kwa hiyo watu waondoe dhana ya kusema kwamba hatuwezi tukategemea mziki wa gospel, injili gospel tu peke yake. Hapana. Yaani tunamtegemea Mungu kuliko hata hiyo gospel ambayo wanaisema, kwa sababu Mungu ndo ametupa hiyo injili ambayo uweza wake unaleta wokovu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo watu waseme kwamba oh, huwezi ukaishi kwa kutegemea injili tu. Hatutegemei injili sisi, tunamtegemea Mungu. Mungu ndo anayetufeed sisi. Yeah, watu watambue hicho.
Kwa hiyo inalipa na chenchi.
Ah, inalipa sana. Gospel inalipa sana bro, nakwambia ukweli. Gospel inalipa.
Kuna watu wanakuangalia alafu
Yaani gospel, kama gospel ingekuwa hailipi, sawa, ngoja nikwambie kitu cha msingi, sawa. Wale watu ambao wanafanya gospel wangeacha kile wanachokifanya. Ni kwa sababu Mungu, yani sisi tunamtegemea Mungu zaidi, umeona? Hatuangalii tunapata nini, umeona? Hatuangalii leo tunapata nini, lakini tunajua maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Anayetulipa ni Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akarudisha reward, lakini Mungu ndo anatulipa na anatubeba. Kwa hiyo wacha tuifanye kazi ya Mungu, kwa sababu amesema hivi, sisi tunashughulika na mambo yake na yeye anashughulika na mambo yetu. Sasa baba anaweza akakuacha kweli uangamie? Kwa nini usishughulike na kazi yake? Iko wazi.
Leo ametukutanisha Bella Kombo, aina ya muziki ambao ni worship and praise.
Yeah. Yeah. Yes.
Je, kuna siku ambayo tutakuwa na event kama hii ya kwenye rapping na hip hop za namna hii?
Bro, ngoja nikutoe hofu mwanangu. Yaani unasikia mimi nafanya kitu kinaitwa Revelation and the Prophecy. Sawa? Watumishi wa Mungu ambao unawaona hapa, kuna siku utawaona kwenye gospel rap, sawa, Christian rap, sawa. Sipendi kutumia sana hip hop. Christian rap, sawa. Kwa sababu tunapokuwa tunaandaa vitu lazima tuwe connected kiroho na kimwili pia. Lazima pia tujiandae maandalizi ya kiroho na kimwili. Hatuongozwi na mwili, tunaongozwa na roho. Kuna siku mimi tutawakusanya watu wote hawa na watakuja kwenye ibada ambayo itakuwa ina rap, na watu watakuwa wanabarikiwa, na watu watakuwa wanafunguliwa, na watu watakuwa watamuona Mungu kwa viwango vya tofauti. Hiyo tuitegemee kwa ukubwa zaidi.
ndio mnakuaga na umoja wenu ule ambao mnafanyaga matamasha hapa na pale, bado unaendelea?
Ni kweli kabisa. Umoja wetu bado upo bro, bado upo. Ndio maana unaona kuna watumishi wa Mungu wengi wako huku ndani.
Okay.
Umeona umoja bado upo. Kama unaona kuna mtumishi wa Mungu yeyote anazurura huku, ujue kilichomleta ni event ya dada yetu.
Okay.
Yeah bro.
Nashukuru sana bro. Big time.
Respect sana, mimi nawapenda sana big time.
La mwisho umesema gospel inalipa.
Okay? Yeah.
Kwa mtu ambaye amesikia labda ni mtumishi wa Mungu anataka kuingia kwenye gospel, strategy za gospel kulipa inalipaje? Hampigi shows, hamfanyi chochote, nyie kazi yenu ni mnatoa nyimbo, live recording more than 30 million budget. 30 million inaweza ikarudije kwa mtumishi wa Mungu?
Sasa ukiingia kwa mindset ya kwamba unakuja kuvuna, unaweza ukaungua. Sisi kama nilivyosema mara ya kwanza, sisi tunamtegemea Mungu sana kuliko kutegemea hizo fedha ambazo ziko mikononi mwa Mungu. Sawa, ndege wa angani hawalimi wala wapandi wala wavuni, lakini wanaishi. Umeona? Ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, yeye amesema hawezi akakuacha. Ukishughulika na mambo yake, naye anashughulika na ya kwako. Hapo hajakulipa, amekulipa kakaangu. Mungu ni mwema zaidi. Glory be to the Lord. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana.